Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Leo ni siku ambayo Watanzania tena watakuwa wakifuatilia mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika kati ya timu ya Simba pamoja na timu ya Vipers. Simba akiwa ugenini Uganda kucheza na timu ya Vipers, mchezo wa tatu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Baada ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Horoya, Simba aliruhusu bao moja akiwa nchini Guinea, lakini pia Raja Casablanca wakaja kucheza hapa nyumbani Tanzania wakavunja mwiko wa kwa Mkapa hatoki mtu na wakamfunga Simba magoli 3-0. Naam, huu ni mchezo mwingine tena wa kuibua matumaini kwa wekundu wa Msimbazi kwamba bado wana nafasi ya kuendelea katika michuano hii kwenda hatua ya robo fainali. Simba wakishinda mchezo huu wataibua matumaini ya kuanza safari ya kusaka hatua ya robo fainali ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Kikosi cha Simba watu wanakizungumzia tofauti tofauti kutokana na the way ambavyo wamekuwa wakionyesha uwezo wao wakiwa uwanjani. Sasa kuelekea mchezo huu wa siku hii ya leo, Simba akiwa ugenini, Simba wana nafasi ya kufuzu kwenye kundi lao. Sio maneno yangu, ni maneno ya beki Mtanzania wa Chippa United Abdi Banda baada ya Simba kupoteza mbele ya Raja Casablanca kwa mabao 3-0 uwanja wa Benjamin Mkapa, hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa Afrika. Amesema kuna kitu amekiona cha kuisaidia timu hiyo katika mechi zijazo. Simba leo itacheza na Vipers ya Uganda, hivyo Banda alishauri mabeki kukumbushana majukumu na kuwasoma wapinzani wao ni hatari kwa mipira gani kuwafikia langoni kwao. Banda ambaye aliichezea timu ya Simba msimu wa mwaka 2014 2017, kisha alikwenda kujiunga na timu ya Baroka msimu wa mwaka 2017 hadi 2019, alisema michuano ya CAF inahitaji mambo muhimu kwa nafasi, ulinzi na kufunga. Nikitazama kikosi cha Simba kina wachezaji wazuri wa kuamua matokeo. Kufungwa na Raja Casablanca haimaanishi ni wabaya, ila ni aina ya timu waliocheza nayo. Ilikuwa kimbinu zaidi. Hivyo kupitia mchezo huo yapo mengi wanapaswa wajifunze. Kwenye mchezo wao na Vipers ya Uganda, mabeki wajitahidi kuwa na mawasiliano, mmoja akitoka basi wanaobaki lazima wawe makini na miondoko ya wapinzani wao wanapokuwa wanakwenda kwenye lango lao. Kwa upande wa viungo na washambuliaji, wanatakiwa kushambulia kulingana na hali ya mchezo husika. Mfano, timu pinzani ikiwa na wachezaji warefu lazima watacheza mipira ya juu, hivyo napaswa icheze mpira wa chini na wa moja kwa moja wenye faida. Alisema bado ana imani wanaweza kufanya mambo makubwa kwenye mchezo ambao unafuata licha ya kupoteza michezo miwili kwenye hatua ya makundi. Kocha wa Simba Robertinho ana kazi ngumu ya kuhakikisha angalau anashinda mechi zinazokuja mbele yake, kwani aliyekuwa anakaimu Juma Mgunda alifanya kitu kwenye michuano hiyo. Huyu ni aliyewahi kuwa mchezaji wa timu ya Simba lakini pia ni beki Mtanzania wa Chippa United Abdi Banda. Maono yake kuelekea mchezo wa Simba na Vipers, lakini pia Simba kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, akiamini kuwa Simba bado wana nafasi ya kufuzu kwenye kundi lao kuelekea hatua ya robo fainali, lakini pia akimtaka kocha mkuu wa timu ya Simba Robertinho aweze kushinda michezo iliyosalia, kwani Mgunda aliweza kushinda michezo na kuifikisha timu ya Simba hadi hatua ya makundi. Una nafasi ya kutochia maoni yako kwa hili, lakini kikubwa tusubirie kuona Simba leo watafanya nini huko Uganda kwenye michuano hii, na tunawatakia kila laheri. Kikubwa tunachohitaji wa Tanzania ni kuona timu zetu zinafanya vizuri, Simba warudi na ushindi. Kila laheri wekundu wa Msimbazi, kila laheri Simba, mnaiwakilisha Tanzania. Kwa hiyo muhakikishe kwamba leo huko mnafanya vizuri na mpate ushindi.